Pwani kutoka Nakuru, ambapo licha ya ushindani mkali kati ya wagombea ugavana kaunti ya Mombasa, wawaniaji waliweka tofauti zao kando leo na kujumuika kwenye kikao cha pamoja cha wagombeaji wa nyadhifa tofauti tofauti za kisiasa kueneza ujumbe wa amani. Viongozi hao walifanya kikao katika hoteli ya Bahari Beach kupitia mwaliko wa The Catalyst Leadership Consultancy. Fatma Bugu alikuwa huko, lakini kutoka huko aliandaa taarifa hii.
For those who are living.
Baada ya malumbano ya siku nyingi, wagombea wa kisiasa waliweka tofauti zao kando na kukaa pamoja kutangaza amani.
There is no permanent enmity in politics. We have to preach peace together as a team. Na pia Abdul Swamad, there was a time I was driving you to school. I used to work for your late dad when he was campaigning. Unaona mimi hujasikia mahali nikikugonga kwa mikutano because of that family bond.
Ni hatua ambayo imeonyesha mshikamano licha ya tofauti zao, hasa wanapokuwa wakipiga kampeni.
Hassan Omari, wewe ulifanya kazi mzuri ukiwa Senate. You have a good name. Ile maneno unatupa tupa huko, sijui Sonko anavaa minyororo, tuachane na hiyo.
I don't look at you as my competition, but I look at you as someone who's going to be able to help one another to be able to make Mombasa what we feel eventually it should be.
The foundation of leadership in Islam is actually scholarship. You cannot lead a church, you cannot lead a mosque when you're ignorant.
Let's have peaceful elections. Let's have peaceful campaigning. Let us not use bad derogatory words. Let us not fight each other with sticks and stones, but let's fight each other with giving policies which will build the people of Mombasa.
Pia viongozi hao walitoa mwito kwa wananchi kutojiingiza katika vita juu yao, huku vilevile wakisameheana kwa maovu waliotendeana. Huku hayo yakijiri, wanachama wa Jubilee Mombasa wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwa wazi kuhusiana na nafasi ya chama hicho ndani ya Azimio.
Kwa hivyo twasema Raila Amolo Odinga, angalia maneno yako unavyoyazungumza na uyapime. Sisi sote ni watoto wako na sisi sote tuna imani na wewe.
Sisi hatutapea mtu kura free. Lazima tuwe party katika ile serikali ya county government inayokuja. Kwa hivyo lazima tukae chini.
Wakijifanya wao.
Kipindi rasmi cha kampeni kinaanza Jumapili hii. Fatma Bugu, NTV Mombasa.